Nilikuwa nahubiri mahali fulani, taasisi moja ya kidini ina kambi la vipofu. Sina maana ya kwamba ni vibaya, unikoti, lakini ninachokisema ni sahihi. Kwani Yesu anashindwa kuponya hata vipofu 30? Anashindwa kuponya hata darasa zima? Anashindwa? Atuulizana, anashindwa? Sasa eneo hilo nilikuwa mchungaji, nikashangaa sana. Nimeweka mkutano, kumbe taasisi ile ya vipofu hawaamini juu ya uponyaji. Ni taasisi ya kidini. Akatumwa mmoja wa viongozi, mtu muhimu sana wa dini. Alikuja tena amevaa na mavazi yake. Wakamchagua kipofu mmoja kati ya lile darasa la vipofu aliyezaliwa kipofu. Walimchagua kipofu aliyezaliwa kipofu, sio aliyopofuka njiani, aliyezaliwa toka tumboni hana macho. Wakasema mpeleke, sisi hatuna habari. Nguvu zikashuka, wakashangaa. Yule aliyezaliwa kipofu akaanza kuona, akapiga kelele naona. Alafu akiangalia watu anacheka sana. Mwenzangu, nilikuwa na timu yangu kipindi kile, wakaniambia mzee, labda huyu mwenda wazimu. Nikasema hapana. Anasema ninasema naona. Muulizeni alipofuka lini? Toka kuzaliwa. Nikamwambia sikilizeni, kama ni toka kuzaliwa hajawahi kuona sura ya watu, vichwa vya watu, pua za watu. Kwa hiyo anaona maajabu. Na it is true. Baada ya kuminterrogate akasema yani ndio, kumbe watu wako hivi. Maana hajawahi kuwaona, ni binti tangu watu wazaliwa. Anashangaa, wengine warefu, wengine wafupi. Sasa ana enjoy kwa mara ya kwanza, anacheka. Yule kiongozi yule aliyetumwa kumleta akaja kaniona, akasema baba mchungaji, analia machozi, niruhusu nikalilete darasa lote kesho. Nikamwambia hima, na alisubiri hapa. Akaenda kwa mkuu wake akamwambia marufuku, sitaki. Na yule binti aliyepona wakamfukuza chuoni aondoke. Akaenda zake, alikuwa anakaa Image Image. Wakaniletea habari, nikasema ni sahihi kumfukuza. Akasoma ya wanaoona, hawezi kuendelea kusoma ya wasioona wakati ameona. Alafu nikashangaa, lile lililonishangaza ni kwamba wakagoma kuleta, na tulikuwa na nguvu nyingi sana, maana tayari kuna msukule, ule msukule wa kweli. Msukule wa kweli unaujua wewe, sio hayo mafundisho mnayoyasikia kipuuzi kwamba nafsi yako imefichwa, nafsi yako imefichwa. Si mnasikia hayo mahubiri, mnayasikia hamyasikii? Wangapi wanayasikia kwamba nafsi yako imefichwa, lazima tuitoe huko, tuikomboe? Mwenda wazimu kabisa. Yaani mtu anaongea hivyo is possessed kwanza, alafu hata ile akili ya kuzaliwa hana. Is a manipulator. Mtu ni sehemu tatu, ni mwili, nafsi na roho. Ikiondolewa nafsi yako ikafichwa, huwezi kuwa mtu. Utatembeaje nafsi yako haipo? Maana nafsi ndio moyo, the soul, the center of decision making. Kwa hiyo ni manipulative theories, nadharia za kumanipulate watu. Na watu wengi sana wanahangaika, nimefichwa nafsi yangu, nimefichwa. Umefichwa nafsi yako huku unatembea huna akili, huku unaongea, nafsi yako utasimama kwanza ikiondoka. Hey! Semeni amina. Wangapi wananielewa? Bwana wabariki sana. Amina. Amen.
Kanisa, dhehebu, shirika la Ukikristo, maana naongea Wakristo, dini zingine sihitaji hata kuziongea, maana zilishapotea zamani zote. Dini yoyote inayomkataa Yesu imeshapotea, kwa sababu Yesu ndiyo njia na kweli na uzima, na mtu hata kwenda kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Na Yesu peke yake ni Mwokozi. Na mtu akibisha anabisha tu, lakini ukweli Yesu yuko wa pekee, kazi zake za pekee, kuzaliwa kwake kwa pekee, kwa hiyo hafanani na yeyote. Unaongea na Ukristo ambao sasa unapumulia mpira. Tena si unapumulia mpira Ukristo, Upentekoste sasa hivi ndio unaopumulia mpira, ila Ukristo kwa ujumla uko mochwari. Sasa kama watu wanafungisha mpaka ndoa za jinsia moja, utasema kuna Ukristo hapa? Si ni mochwari? Wanafungisha ndoa za mwanamke kwa mwanamke madhabahuni, na wanasoma maandiko, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Anayeoa mwanamke, anayeolewa mwanamke, anayeoa mwanaume, anayeolewa, anayeoa mwanaume. Wameenda mbali zaidi, wanafungisha ndoa ya binadamu na mbwa. Anayeoa mtu bibi harusi mbwa, na wanasoma alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kama uelewi hayo, wewe uliye na simu janja, wewe Google tu a marriage of a man and a dog, watakuletea ndoa zote za binadamu na mbwa, zimejaa. Na mwingine mwezi wa 8 sijui kuna ndoa ya binadamu na mamba imefungwa, na amelishika litoto la mamba likubwa, ndio mke wake anaenda nalo, na wanampa zawadi watu ya kufunga ndoa. Dhehebu lolote likishindwa kulifunua kanisa lisiloonekana, hilo dhehebu limejifuta lenyewe kwenye kuwa kanisa la Yesu. Na hizi sentensi ninazozizungumza sio sentensi za Magembe, are theological statements ambazo ukizitafuta kwa wanazuoni, wasomi, wataalamu, wabobevu wa theology utazikuta. They are theological statements, not Magembe hizi. Bwana wabariki sana. Na wewe ukisema wewe umeokoka, kazi yako ni kulidhihirisha kanisa lisiloonekana maishani mwako. Tabia za kanisa la kweli la Yesu zionekane kwako. Ukishindwa, umejifuta mwenyewe kwenye kuwa sehemu ya kanisa la Yesu. Watu wanajifuta wenyewe, na haina tatizo kubakia kanisa linaloonekana, haina tatizo kwa sababu kanisa lisiloonekana ni sehemu ya kanisa linaloonekana, kwa maana ya kwamba sio wote wanaoonekana wanaenda mbinguni. Oh, it's not a problem. Unaimba na kwaya, unapewa na uaskofu, sijui uangalizi, uchungaji, whatever, all those credentials and all those positions, wala hazina tatizo, kwa sababu sio sifa za kuwa Mkristo. Uaskofu na vyeo vyote, they are not qualities of being a Christian. Ni vyeo vya uongozi. Tunaelewana? Tuko hapa kwenye kongamano kuambiana ukweli wote. Na kesho msikose. Kesho nitaingia kwenye historia ya kanisa. Nataka niliongee lote, vipindi vyote 7 vya kanisa na mikondo yote ya kanisa, ili nikupe picha, ili uelewe. Tunapohitimisha Jumapili uwe umeelewa. Uelewe hata huo Pentecost na Assemblies umeanzia wapi na mpaka sasa una hali gani.
Wanakukaribisha uliyeko redioni. Haitoshi tu kunisikiliza redioni, njoo kabisa kesho hapa Nara tuonane. Asante kwa kuendelea kusikiliza. Tukasema tena, kanisa ni kanisa linaloingiza na kutoa, is both inclusive and exclusive. Inclusivity and exclusivity of the church should be emphasized. Ni lazima ielezwe. Kanisa sio bahari ya Shamu inayopokea tu, pokea tu, pokea tu. Hapana, linapokea na kutapika. Linapokea wale ambao ni waaminifu, wanatulia ndani ya kanisa, na kila anayeharibika, bila kujali cheo chake, bila kujali jina lake, bila kujali umri wake, bila kujali chochote alicho nacho, lazima aondoke. Lakini leo makanisa yamekumbatia watu wenye vyeo. Kuna siku nilikuwa nahubiri kwenye TV. Sasa mtangazaji, kipindi kile kulikuwa na shida ya mafisadi. Kulikuwa na mafisadi fulani waliibuka. Kwa hiyo sasa kila mmoja, unajua tena likivuma jambo, watu wenye nafasi zao kila mmoja lazima ajitokeze naye achangie. Kwa hiyo asilimia yote kila mmoja analaani ufisadi, analaani ufisadi. Na wachungaji na maaskofu nao wakalaani ufisadi. Sasa yule mtangazaji mjanja sana akaniambia, wewe unasemaje? Gazeti hili hapa, maaskofu wenzako wote wamelaani. Tena mimi ananiweka kwenye maaskofu, mimi mhubiri wa injili tu. Haleluya. Wewe unasemaje? Sasa huo si uchokozi? Nikamwambia nakushukuru sana, sipingani nao wote waliolaani, lakini kwa viongozi wa dini siafikiani nao kuishia kulaani. Siafikiani nao. Naungana nao kulaani, lakini siafikiani nao kuishia kulaani. Viongozi wa dini kama kweli wana dini wanatakiwa waende ng'ambo ya kulaani, kwa sababu hawa watu ni wazee wa makanisa makanisani mwao. Wanalaani mdomoni, Jumapili wanawapa pole. Sio sawa. Kama kweli laana yao hii ni kweli, makanisani wawafukuze au wawadiscipline. Kama hawezi kwa discipline, ni unafiki. Ni unafiki. Kwa wanasiasa is right, kwa watu wa nchi is right, lakini kiongozi wa kanisa hawa ni watoto wake. Hasa unaambia mtoto wako mwizi, na wewe unasema tu jamani nasikitika sana ni mwizi, unaishia hapo. Ni lazima uchukue hatua ya kumdiscipline mtoto. Hasa wanalaani tu viongozi wa kanisa, wanalaani tu mfisadi, lakini kanisani wanasema tumuombee mwenzetu ana kesi. Si wenda wazimu huo? Huo ni ufisadi mzito zaidi. Why I differ at that point kwamba viongozi wa kanisa hawatakiwi kuishia tu kuwalaani mafisadi, maana wanao makanisani, wengine ndio wanaokusanya sadaka, wengine ndio viongozi, wengine ndio wazee wa makanisa. Kwa hiyo wao wanatakiwa kwenda mbali zaidi, wawasaidie hawa watu waende mbinguni, wabadilike, tusikie wanawatenga, tusikie wanawashughulikia, kwa sababu hiyo ni dhambi. Tunalaani tu wenda wazimu. Na sasa hivi wananisikia. Kama ni fisadi na imejulikana kweli ni fisadi, ni lazima kula analaaniwa safi, kula na kesi safi, kanisani lazima ashughulikiwe, atengwe kwanza, atubu. Lakini kanisani ndio lizee la kanisa, kanisani ndio lenyewe linachangia na michango mingi kati ya hela lililo fisadi linajenga na kanisa. Sasa watu wanashindwa kulilaani, kulitenga, maana jengo lote kajenga fisadi. Jengo lote kajenga fisadi. Yaani hakuna mafisadi wanaojenga makanisa. Wapo wengi. Hakuna. If we are sincere kwamba ni kanisa sawa, kuwalaani tunalaani kabisa.
Tendo lile life, lakini tulionao makanisani washughulikiwe. Sisi we must go beyond the cursing. Lazima twende zaidi ya hapo, kwa sababu sisi tunao makanisani. Kama wapo wako makanisani washughulikiwe. Haleluya. Zaidi ya hapo, we are no longer preachers, we are just politicians. We are doing politics in the church. Kwa hiyo na sisi sawa tu tunafanya siasa kanisani. Na hata hivyo sio siasa. Maana nsije kailaumu siasa. Siasa is very nice. Is a science, political science. Wameivuruga tu watu kuingizia vitu. Science, politics is a science. Na hakuna mtu anayeishi without policies. Ni kosa kabisa kuilaumu siasa. Ni watu wanatumia vibaya siasa. Ni watu wanatumia vibaya, yani huwa wanaondoka kwenye siasa, anajificha kwenye siasa, lakini hafanyi siasa. Hafanyi siasa. Mtu yeyote anayefanya purely politics, he must be very authentic. Kwanza inamtaka mwanasiasa sahihi, kwanza awe mzalendo. He must be patriotic. Na uzalendo maana yake awe tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Lakini tunayo majamaa leo ambayo yako tayari nchi ife kwa ajili ya lenyewe. Haleluya. Huo ujumbe natuma kwa nchi. Sasa kanisa likiwa na mijitu ya namna hiyo litafika wapi kanisa? Bwana wabariki. Hapo ndipo nadhani tuliishia, na ilibidi niparudie, maana kuna wageni wengi wamekuja na wengine wanaendelea kuingia. Sasa leo nataka niende jambo la pili, viwango vya kanisa. Haitoshi tu kulielewa kanisa ni nini, lazima uelewe the standards of the church. Lazima tuelewe standards, viwango vyake, the standards of the church. Hiyo sasa ni sehemu ya pili, viwango vya kanisa. Haleluya. Amina, amina, amina. Kwa hiyo somo bado nini? Kanisa. Namba moja, maana ya kanisa. Maana peke yake tumeiongea siku ngapi? Mbili. Sasa tunaingia jambo la pili, viwango vya kanisa, standards. Unaelewa, kila nchi ili ifanye biashara nzuri ni lazima establish viwango. Ndio maana tuna Bureau of Standards, tuna shirika la viwango duniani la kuhakiki ubora wa vitu, ubora wa kila kitu, mpaka ndege, mpaka nini, mpaka meli. Yani bwana, kuna yani lazima vihakikiwe ubora